Kuvalisha basi mkenge.
Kenge.
Njoo nikuvalishe mkenge, mbona kimbia?
Anivalisha medali ya nini?
Njoo basi kidogo uvae.
Njoo kidogo.
Vice, tuambie kwanza raha za kuvaa medali kama hiyo, maana naona unaikambishia hapo.
Eh bwana, natamba nayo mjini, sijaivua toka nimeivaa jana.
Eh?
Eh bwana, mambo mazuri ya medali.
Neno lako kwa wale wote ambao hawana medali kama hiyo.
Ndugu zangu kina Mkenge, poleni sana. Kuvaa medali ni raha, jitahidini muweze kuvaa medali na nyie, lakini sijui lini mtavaa, sababu uwepo wa Yanga hauwezi kuwapa nyie nafasi mkavaa medali.
Hakika.
Lakini kiujumla ni jambo zuri kwa mpira wetu wa Tanzania. Tumeona mabadiliko, tumeona mpira wetu ukizidi kuimarika. Tumekuwa na mafanikio katika mchezo wetu wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Yanga kushinda taji hili mfululizo. Msimu huu tumekuwa na mafanikio makubwa, mataji matano ya ndani. Ni jambo zuri na kubwa sana, tunastahili kujivunia na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Secret behind ya mafanikio haya Vice ni nini? Maanake mmeweza kufanikiwa kama ambavyo nasema mataji matano mkononi sio jambo rahisi, maanake huenda kuna timu hata kombe moja haijafanikiwa kupata.
Ni nidhamu na kujitoa katika kuhakikisha unalitekeleza lile ambalo unaliamini na kulisimamia pasi na kuyumba, pasi na kutoka kwenye ile njia ambayo unadhani ni sahihi katika kulitekeleza lile ambalo lina manufaa. Ndicho ambacho kimekuwa kikitusaidia sisi. Tumekuwa katika kipindi cha kutengeneza timu yetu, tumetengeneza, tumepata mafanikio, lakini bado hatujaishia hapa, tunazidi kuendelea kutengeneza timu yetu. Mafanikio haya tunayapata ndani Tanzania hayatoshi. Tunataka twende tupate mafanikio zaidi ya haya ambayo tunayapata hapa nyumbani, hasa katika anga za kimataifa.
Ndio. Vice, to be siri, maanake tunaambiwa bwana Rais Hussein Mwinyi amewapatia kiasi taslim milioni 100. Mnajisikiaje nyinyi kama klabu kama Young Africans, Rais kuweza kuheshimu mchango wenu na kutoa zawadi kwenu?
Asubuhi ya leo tulipata mwaliko wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenda kumkabidhi makombe pamoja na medali ya ubingwa huu wa kombe la CRDB Federation Cup, na yeye kama sehemu yake ya kuonyesha furaha ya klabu hii ya Yanga kushinda kombe hili ndani ya visiwa vya Zanzibar, ni kweli ametuzawadia shilingi milioni 100 fedha taslim kama sehemu yake na yeye ya kuipa zawadi Yanga.